Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ni wenu Maalim Abdukarim, na siku zote nawaambia ndugu zangu msiache kuendelea kusubscribe channel yangu kwa lengo na dhumuni la kuweza kupata faida juu ya mambo mengi ambayo naeleza kwamba wewe usije ukapitwa, usije ukapitwa na mambo mazuri. Sawa ndugu zangu. Tunasema kuna watu ambao walikuwa wanataka taratibu za mali ambao tumeweza kuwasaidia. Kuna watu wana changamoto za uzazi, tunasaidia. Kuna watu wanahitaji pete zenye kuleta mali, tunasaidia. Unaona? Sasa lakini leo nataka niweze kueleza jambo moja. Nataka nieleze jambo moja ndugu zangu. Matunda ni muhimu. Matunda bana ni muhimu sana. Na hasa kuna changamoto za maradhi hapa na pale, ukiwa unapata kupata matunda kidogo, kupata kurejesha afya. Japokuwa maradhi ni sehemu kubwa ya neema, sehemu kubwa ya ibada, hivyo ni jambo la kushukuru sana. Basi alkadhalika leo Maalim Abdukarim kama nilivyowaeleza, leo nitakupeni faida kubwa, nitakupeni utaratibu mkubwa kabisa. Kuna wale ndugu zangu ambao wamekwisha kuzaa na majini bila wao wenyewe kujifahamu, na kuna wale ambao wanajifahamu na au majini waliozaa nao ina maana ni majini maaba, na hawa wamegawanyika katika makundi mengi sana, lakini leo nitawazungumzia katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la wale ambao wanaota usingizini, wanaota usingizini wamelala wakifanya tendo la jimai, wakifanya tendo la ndoa na wanawake wazuri, pengine wanaowajua ama wasiowajua, lakini mara pindi anaposhtuka basi anajikuta tayari ameshavuruga hali ya hewa, ameshachafuka. Unaona, ameshachafuka. Na kuna wale wengine ambao anaota kabisa kwamba yeye anashiriki tendo la ndoa, lakini mpaka anakuja kushtuka na kujikuta yuko katika hali ile ile kwamba hajachafuka. Kwa hiyo ni majini maaba ambao wapo katika sampuli mbili tofauti. Sasa kwanza, ili wewe uweze kufahamu kwamba una mtoto wa kijini, na leo nawaelezeni namna ya hao watoto wakaweza kukupeni mali. Sawa? Yaani wewe una watoto, sisi tuna watoto, na mara nyingi tunawekeza nguvu kubwa kwa watoto, pengine kuwasomesha na vitu kama hivyo. Kwa lengo gani? Wale watoto wapate maisha yao, na baada ya kuona maisha yao, sio yawe maisha tu, yawe ni maisha yenye mafanikio. Na baada ya mafanikio hayo, manake hawa watoto waje kuja kuwasaidia wazazi. Nafikiri hilo ndio lengo kubwa, Ndio lengo kubwa. Sasa wewe uliyezaa mtoto wa kijini, yani wewe binadamu una watoto ambao wako ujinini huko, Hawa watoto wanakusaidiaje wewe kukwamua kwenye hali yako ya umaskini ili uweze kupata mali? Manake umeshatumika wewe, umeshapandikiza mbegu ujinini. Sasa wale watoto wana faida gani na wewe? Basi ndio fuatana nami Maalim Abdukarim. Sasa ikiwa wewe unapata ndoto za mara kwa mara, ndoto za mara kwa mara, pengine unaota unasikia milio ya watoto ama unaona vitu vya watoto ambavyo vitu hivyo hata ukiviangalia kwenye maduka huwezi kuviona, sawa sawa. Ama wakati mwingine unaota unaoga baharini, wewe ni mwanaume ama mwanamke, ama pengine unavuka bahari kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kitendo cha kuizunguka bahari ama kuota ndani ya bahari, manake inakujulisha fika kwamba wewe umeshajiunga ama tayari una mbegu ama umeshapandikiza mbegu katika ulimwengu wa kijini. Sawa sawa. Kuna namna mbili. Kuna mwingine ambaye anaota ndoto kwamba yeye anavuka bahari, lakini namna anavyovuka bahari hiyo inakuwa haipo katika hali ya utulivu, manake ina dhoruba na mambo mengi yenye vurugu, Yani anavuka kimashaka mashaka. Hakika mtu huyu basi awe ni mwanamke ama ni mwanaume, Huyu ni yule ambaye amezaa na majini, amezaa na majini maaba, wale ambao anapokuwa amelala kaota anafanya tendo hilo, basi pindi anaposhtuka tu anajikuta amechafuka. Na wewe mwingine ambaye unapata njozi, unavuka bahari kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na unavuka salama na bahari iko shwari kabisa, basi hiyo inakujulisha fika kwamba wewe unapandikiza mbegu yako katika ulimwengu wa kijini na umezaa na jini maaba ambaye huyu jini pale ambapo unaota umefanya tendo la ndoa na ukamaliza, ila unapokuja kushtuka uoni kama umechafuka. Sawa sawa. Lakini hawa wote wa aina mbili ni watoto. Tunasema mtoto akiwa ni mbaya, akiwa ni mzuri, bado ni mtoto. Sasa je, unapataje mali kupitia hawa majini ambao wewe umezaa nao na una watoto huko? Sawa. Basi namna ya kupata hawa watoto ili waweze kukusaidia, namna ya kupata hawa watoto kuwaita waje nyumbani kwako, wewe baba ambaye umezaa ama unapata ndoto kwamba unamuingilia mtu usingizini, ama wewe mwanamke unaingiliwa, wakati mwingine unaota unanyonyesha. Sawa sawa. Sasa au watoto unaoota unawanyonyesha, au watoto wanatakiwa wakusaidie. Manake ukiota unanyonyesha, manake unanyonyesha kweli. Sasa hao watoto wanaonyonya maziwa yako wakusaidie, wakupatie mali. Sawa. Mambo ya kuzingatia: toka mapema alfajiri, akati jua linaanza kuchomoza, basi lichomozee akati wewe umeshafika baharini, na utakanyaga nyayo zako zile ukiwa unazihesabu, yani unahesabu nyayo ya kwanza, ya pili, zifike nyayo 7. Lakini kwa yule ambaye ameota ndoto yuko baharini lakini anasafiri na amefika salama na bahari iko shwari, basi yeye huo mguu, nyayo zake hizo zikiwa 6, basi ile nyayo ya 7 iwe inatokana na mguu wake wa kulia. Na yule mwingine ambaye amepata njozi kuona anapita bahari lakini ina dhoruba ina nini, basi yeye nyayo yake ya 7 iwe ni ya mguu wa kushoto. Baada ya hapo, chukua kitambaa cheupe, chota hizo nyayo zako ziweke pale. Ukishaziweka pale, basi wewe utarudi nazo mpaka katika mji wako. Ukisharudi nazo kwenye mji wako, chukua udi wa saiflola boksi moja, weka stiki zote pale kwenye ule mchanga, tafuta ndimu 7 zikamulie pale, alafu tafuta ambari nyeusi, naita ambari bibi, na yenyewe pia chukua boksi moja pia iweke pale, alafu hicho kitambaa kifunge. Ndugu yangu, nakupa siku 7, utaletewa watoto wako na hawatakuja bure, watakuja na mali, watakuletea mali au watoto. Au watoto ambao wewe unaota mara unawanyonyesha, ama unaota muda mwingine unasikia kelele za watoto, ama mara kwa mara unaota ukivuka bahari ama unaoga bahari. Tumia njia hiyo, basi utaletewa kile ulichokipanda. Maana kile ulichokipanda ndugu yangu lazima ukivune. Basi huo ni utaratibu wa kuwaita wale watoto ambao wanadamu wamezaa na majini waweze kuja kuweza kuwasaidia. Sawa sawa. Ni wenu Mwalimu Abdulkarimu, msiache kuendelea kusubscribe channel yangu hii. Kokote kule tunasema huduma zetu zinafika, iwe ni ndani ya nchi iwe nje ya nchi, hamna mashaka aina yoyote. Basi wewe utanitafuta kwa namba za simu ambazo zinapita katika skrini yako hapo, kwa jambo lolote na kutatiza, yawe ni maradhi, viwe vifungo, uwe uchawi, iwe ni mambo ya mali, iwe ni vitu vingine vyovyote vile, basi si tutakusaidia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.